Haraka haraka nafikiri tumkaribishe shekhe kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Falyatafadhal ba'da salati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Ndugu zangu, shekhe wetu Shekhe Rashid pamoja na uongozi wa kituo hiki na hauza hii ya Al-Urwatul Wuthqa pamoja na wanafunzi nyote, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad shajarati nubuwa wa mawdi'a ar-risala wa mukhtalafi al-malaika wa ma'dini al-ilmi wa ahli baiti al-wahyi. Tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yadabu fi siyamihi wa qiyamihi fi layalihi wa ayyamihi, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa akidumu siku zote kwenye kuufunga mwezi huu na kwenye kusimama usiku katika mwezi huu. Mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Shaaban, ni mwezi ambao una mengi yanayotakikana kufanywa, na yote haya ni malezi ya nyoyo zetu na ni malezi ya roho zetu. Katika hayo mojawapo ni dua, ni ad'iya. Na kwa bahati nzuri madrasa ya Ahlul Bait, kwa ibara nyingine nzuri Mashia, wao ni matajiri wa dua zilizopokelewa kwa Mtume moja kwa moja au zilizopokelewa kutoka kwa Ahlul Bait. Katika dua hizo ambazo nyinyi nyote mnazisoma kila siku ya Mungu baada zawal, baada ya swala ya dhuhuri, baada ya swala ya alasiri, baada ya jua kupinduka, kutoka kwa Al-Imamu Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Ni dua hii, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad shajarati nubuwa. Nachotaka kusema mimi, kwa sababu nazungumza na wanafunzi, nazungumza na tulabu la ilmi katika mwezi huu wa Shaaban, katika umuhimu wa a'mal za Shaaban, lakini nilikuwa nataka nyinyi hapa kama wanafunzi kujua ya kwamba mna hazina kubwa mno Mna kitu kizito mno. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad shajarati nubuwa. Nyinyi hapa mlipo mko chini ya kutafuta ujuzi, ya kutafuta maarifa chini ya watu ambao asili yao wao ni mti wa utume. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin shajarati nubuwa. Mungu mswalie mtume na ali zake ambao ndiyo mti wa utume. Hiki ndicho mnachokichukua kutoka hauza ya Al-Urwatul Wuthqa. Mnachukua mafunzo, mnachukua maalumat kutoka kwa watu ambao wao ndiyo mti wa utume. Utume unaouona kutoka kuanzia kwa Nabii Adam pamoja na mawasii wao mpaka kufikia kwa wasii wa mwisho Al-Imamu Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambaye amezaliwa katika mwezi huu tuliokuwa nao. Wote hawa ni familia moja. Kwa hiyo utume unaanza chini msingi kwa Adam, unapanda mpaka kwa Nuh, unapanda mpaka kwa Ibrahim, unakuja unachanua upande unakwenda kwa Ishaq, upande unakwenda kwa Ismail. Upande wa Ismail ndiyo anatokea mawasi akina Hashim, akina Abdu Manaf, akina Abdul Muttalib, anakuja anatokea Sayyiduna Muhammad, anakuja anatokea Amirul Mu'minina Ali, maimamu 12 mpaka kufikia Al-Imamu Al-Hujja ajalallahu farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Imamu Al-Hujja ajalallahu farajahu sharif, chini yake wanatokea maulama, wanawazuoni. Ilmu hii mnayosoma ni ilmu hiyo. Kwa hiyo ni watu mna bahati kubwa sana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin shajarati nubuwa. Huu ndio mti wa utume. Kwa hivyo ukimuanza Al-Imamu Al-Mahdi, nasabu yake itakwenda mpaka itagota kwa Nabii Adam moja kwa moja, na wote anaopita ni mawasii au ni mitume. Ilmu mnayoisoma hapa, kwa kuwa ilmu hii inatokea kwenye asili ya utume, ilmu hii ndiyo elimu salama. Takwa, malezi ya kiroho mnayoyapata, malezi haya asili yake yanarudi kwenye shajarati nubuwa. Ibada mnazozifanya, iwe ni funga za Shaaban, iwe ni salatu laili ndani ya mwezi wa Shaaban ambayo hairuhusiwi kwa talibul ilmi kuiacha ndani ya mwezi wa Shaaban, iwe ni adhkari, ni dhikri mnazozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, iwe ni dua mnazozisoma, hizi zote ukiziangalia asili yake hazijapokelewa kutoka kwa mtu fulani kwa fulani, la, zote asili yake ni shajarati nubuwa. Kwa hivyo mna bahati kubwa ya kwamba ilmu mnayoisoma ni ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Siri ya ushindi wa Ahlul Bait ni nini? Na hii siri muikamate ili na nyinyi kesho muwe mashekhe wakubwa. Ilikuwaje kuwaje? Nyote mnajua historia na tarikh. Ilikuwaje kuwaje leo Madhhab ya Ahlul Bait, Uislamu wa Ahlul Bait sio madhhab, Uislamu wa Ahlul Bait ukatufikia. Moja ya siri waliokuwa nayo Ahlul Bait, walikuwa wanapigiwa mfano katika maadili mema, walikuwa wakipigiwa mfano katika tabia njema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, tabia zako we Muhammad hazina mfano. Walikuwa na adabu za kupindukia. Kisa maarufu wanakinakili ndugu zetu Masuni, lakini kisa kizuri. Kulikuwa na mzee mmoja, mtu mzima, ana mvi nyeupe, lakini alikuwa akichukua udhu anakosea. Udhu anakwenda anaanza huku, udhu unaanza juu unakwenda chini. Yeye anaanza chini anakwenda juu, anachanganya changanya. Sasa Hassan na Hussein bado wadogo, wakamuona yule babu anakosea kuchukua udhu. Wakasema yule babu anakosea, tunafanyaje? Sema njoo tumsahihishe babu. Wakamfuata yule babu, wakamwambia babu, hebu njoo tuangalie udhu wetu, halafu utoe hukumu, nani anapatia nani anakosea. Akaanza kutawadda Sayyidina al-Hussein. Hussein akaanza, bado mdogo. Hussein akatawaza kimakosa kama anafanya yule mzee. Hassan akamwambia babu, babu anakosea huyu, sio hivi babu. Babu huyu mwongo, sio hivyo, uanze hapo unaanza huku. Akatawaza Sayyidina al-Hasan. Hasan akatawaza vile safi kabisa. Yule babu akawaangalia akasema, wajukuu zangu, mimi ndio ninayekosea kwenye udhu, lakini nyote nyinyi mnajua kuchukua udhu. Naomba salawatu kwa hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Angalia walivyomrekebisha yule mtu mzima, eh? Mzee mwenye mvi nyeupe, eh? Wao ni wadogo kama nyinyi, lakini wakafanyaje? Wakamrekebisha yule mzee. Mzee ikabidi autambue udhu sahihi ni huu wa Hasan, sio ule wa Hussein. Ndiyo siri ya ushia ukafika leo hapa Machui. Kama wasingekuwa na tabia nzuri za kupigiwa mfano, ushia ungekufa moja kwa moja. Sasa nawapeni siri ya ushindi. Siri ya ushindi. Kitaka mshinde, muwe mashekhe wakubwa. Muwe mashekhe wakubwa, mje mtufundishe sisi. Inawezekana. Siri yake ni hiyo, adabu za hali ya juu. Sayyiduna Zainul Abidin Dhu Thafanat Ali ibn al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
ambaye hii dua inapokewa kutoka kwake, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali wa ali Muhammad shajarati nubuwa. Alikuwa anapokula na mama yake, akila na mama yake, alikuwa anasema anashindwa kuchukua nyama, nyama iko upande wa mama. Sasa anaogopa huenda akipeleka upande ule wa mama kuchukua nyama, mama alikuwa anapenda ile nyama. Sasa yeye atachukuaje kitu ambacho mama anakipenda? Adabu, heshima, akhlaki za hali ya juu. Mwisho nataka nimalize na maneno ya shekhe wangu, sehemu niliyosoma huko. Shekhe alikuwa anasema hivi: hiki chuo changu, hii hauza yangu, ikiwa na wanafunzi wawili, naomba mnisikilize kwa makini, eh? Ikiwa na wanafunzi wawili wenye adabu za kupindukia, wanaowafunza watu kwa adabu zao, si kwa maneno yao, wawili wakatoka hapa kwangu wakatakharaji, mimi najifaharisha kwa hilo, kuliko watoke wanafunzi 100 wanajua nahwu, wanajua sarfa, wanajua mantiq, fani zote, lakini hawana Tabia na maadili ya Ahlul Bait nimepata hasara. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maadili mema. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadilishe nafsi zetu kuwa nafsi mbaya ziwe nafsi nzuri. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe yale yote ambayo tumemkosea asubuhi na mchana. Namwomba Mwenyezi Mungu vile vile kituo hiki na mahala hapa Mungu apape nguvu na apape taufiki. Na inshallah kwa baraka ya hii dua ambayo imetajwa siku hii ya leo iwe ni sababu ya ufunguzi wa riziki, riziki pana ambayo kituo hiki kitakuwa hakimuhitaji yoyote, kinamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu aondoe maradhi, mabalaa na matatizo yote yaliyoko mahala hapa. Walimu wanaosomesha, mashekhe wanaosimamia hapa pamoja na sisi tunaosomesha, basi Mungu vile vile atupe nguvu, atupe taufiki tuweze kuendelea kusomesha, kwa sababu ni kazi ngumu na kazi ndefu. Mwisho na mshukuru Sheikh Rashid na mshukuru na mwenzake Sheikh Mwasangu ambao wametukaribisha, lakini nawashukuru ninyi vile vile wacha Mungu wakubwa, watu mnaosoma chini ya mwamvuli wa Ahlul Bait. Na washukuruni sana kwa kuweza kunipa nafasi hii ya kuweza kuzungumza na nyinyi. Na mwisho naomba tusome dua ya Imamul Hujja kwa nia ya kuzidi taufiki na mafanikio katika mahala hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kulli waliyika al-Hujjah ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin ma'a as-salawat.